Adam na Hawa hawajatenda dhambi, ilikuwa ni ngumu kutenda dhambi. Waliumbwa na mwili ambao haukuwa unavutiwa kwenda kwa mabaya. Akili yao ilikuwa imetulia ikipatana na Mungu. Lakini mwili wetu wa dhambi unamaanisha kwamba ni jambo la kawaida na rahisi kwetu kutotii. Na ndani yetu wenyewe, na Pastor Mvura asubuhi hapa alikuwa anaendelea kuelezea, haiwezekani kutii sheria ya Mungu kwa nguvu zetu wenyewe. Ndio maana Paulo anapozungumza katika kitabu cha Warumi sura ya 7 anasema, ninapokaa kudhamiria na dhamiria kutenda mema, lakini saa ya kutenda nimeweka ratiba kabisa kwamba sasa leo nitatunza Sabato na juma hili ninaanza kabisa, nitarekebisha mambo yangu kabisa. Umepanga na ratiba, maombi ya asubuhi na jioni, umejipangilia vizuri. Saa inapofika kuna jambo limekuja na huna uwezo wa kulizuia. Ndio maana Paulo anasema, ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti usio na uwezo? Yaani shetani alichotufanya, pastor alizungumza jana hapa, Pastor Temba, kwamba shida ni kwamba hatuelewi kwamba mwili tulio nao hauna thamani yoyote. Yaani ukiona umevaa kagauni kasuti unafikiri unapendeza kwa sababu umevaa, hebu vua uone. Hakuna hata, yani kila mmoja atashangaa kwamba hivi ni kitu gani hiki. Na kama ilikuwa ni vitu vya thamani vinavyouzwa duniani vikawekwa sokoni hapo, mara kadhaa nimesema mwanadamu ambaye haugui kabisa, amepimwa na madaktari, hana shida kabisa, kwenye soko la dunia vya vitu vya thamani, thamani yake ni 0.98 ya dola. Sasa dola iko kwenye 2000 na kama na 300, 400, 500. Yaani hapa tulipokaa hakuna mwenye thamani ya mwili wake ulio na zaidi ya shilingi 3000. Yaani hata nguo ulionayo ina thamani kuliko wewe mwenyewe. Kiatu ulichovaa kina thamani kuliko wewe mwenyewe. Begi unalobeba ukisema begi langu la thamani, kwa kweli hilo ni la thamani kuliko wewe, maana lina zaidi ya 3000. Na kile pasa alichosema jana hapa, kama utafia sijui Nairobi sijui Ulaya wapi, ili wakusafirishe, utasafirishwa kwenye viti vya abiria, utapelekwa huko kwenye mizigo, alafu wataweka lebo, na mizigo yote inayoingia kwenye ndege huwa inawekwa lebo na thamani yake. Alafu ile kama umefia huko wataandika cargo without value, ni mzigo usio na thamani. Kwa hiyo hata ukija sijui unashukia Tanga uwanja wa ndege au Dar es Salaam au wapi, na lile nylon walilokufungia limesambaratika, hawatakulipa hata shilingi. Wataambiwa chukua mzigo wako, fanya nini. Lakini kama umeweka huko sanduku, mimi niliwahi kulipwa na British Airways wakati natoka Amerika. Nichukua vitu kadhaa alafu nikaweka kwenye sanduku moja, nikasema kwa kweli limetuna, lakini kwa sababu wameshalikubali hapa uwanja wa ndege, ngoja liende hivyo. Sasa kwenye hizo purukushani za ndege hapo, tukija Dar es Salaam, likifunguliwa likipita pale limepasuka. Nikaenda kwenye dirisha, imenipasulia sanduku langu. Walipoangalia limepasuka. Sasa hawajui huyu ni abiria wa aina gani. Akienda akisema British Airways wanapasua masanduku ya watu, hatutapata wateja. Wakaniambia haya, liwekeni hapo, likawekwa hapo. Alafu wakaniambia ingia ndani ya gari. Tukaenda Kariakoo, nikanunuliwa masanduku mawili mapya. Yale masanduku nimeyaweka mpaka leo, natunzia nguo zangu, maana Nilikuwa na moja nikapewa mawili nikaweka, alafu akasema unaweza ukachukua na hili, nikamwambia hili sasa silitaki. Sema nitaonekana mshamba, nimenunuliwa mapya alafu tena nabeba na lingine. Nikalipwa. Lakini kama ni maiti, cargo without value. Hapo ndipo shetani alipotufikisha. Thamani yetu inaanza tu tunapompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo huu mwili ambao tumerithi kutoka kwa Adam na Hawa hauna uwezo wa kufanya jambo lolote jema. Hatuwezi kutii sheria ya Mungu kwa nguvu zetu wenyewe. Sasa tutasoma baadhi ya dondoo zinazotoka kwa roho ya unabii. Dondoo ya kwanza ni Steps to Christ, njia salama, ile cha Kiingereza, ukurasa wa 17 na 18. Kina maneno hayo: mwanadamu hapo awali alijaliwa uwezo mzuri na akili iliyosawazika. Alikuwa mkamilifu katika utu wake na katika maelewano pamoja na Mungu. Mawazo yake yalikuwa safi, malengo yake yalikuwa matakatifu hapo kabla ya tatizo la dhambi. Lakini kupitia kutotii, nguvu zake zilipotoshwa na ubinafsi ukachukua mahali pa upendo. Asili yake iliyodhoofika kwa njia ya uasi, hivi kwamba haikuwezekana kwake kwa nguvu zake mwenyewe kupinga nguvu za giza. Kwa hali yetu wenyewe hatuwezi kupinga nguvu za giza. Kwa lugha rahisi, kwa hali yetu wenyewe tuliorithi kutoka kwa Adam na Hawa, hatuwezi kutenda jambo lolote jema. Shetani bado atatuweza. Sasa sikiliza, shetani alifanya nini? Aliwafanya mateka na shetani, na angebaki hivyo milele kama Mungu asingeingilia kati kwa njia maalum. Yaani kwa lugha rahisi, sisi tungekuwa mateka wa ibilisi na mateka wa dhambi kama Mungu asingeingilia kati, tena kwa njia maalum. Si unajua wengi wanauliza, oh, kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu? Kwa nini anaitwa ni Mungu na huku anaitwa mwanadamu? Kwa nini alikuja akakaa ndani ya tumbo la Mariamu? Tutayaona katika kambi hili. Na haya mabishano yanaendelea tu, nisipoelewa, usipoelewa juu ya tatizo la dhambi na suluhisho lake, kwamba hili tatizo sio dogo. Naomba unisikilize jioni ya leo, kama sio mchana. Tatizo la dhambi halitatuliwi na dini, linatatuliwa na mwenye dini. Haleluya, haleluya. Ni kwamba nimemchagua Adam au nimemchagua Kristo. Halitatuliwi na madhehebu. Lilikuwa ni kusudi la mjaribu. Sasa kwa nini shetani alifanya hivi? Lilikuwa ni kusudi la mjaribu kuzuia mpango wa Mungu katika uumbaji wa mwanadamu. Kwa hiyo target kubwa ya shetani ni mimi na wewe, sio kwa ng'ombe wala kwa tembo wala, yani anachoangalia shetani huyu kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Kwa hiyo lilikuwa ni kusudi la huyu mjaribu kuzuia mpango wa Mungu katika uumbaji wa mwanadamu na kuijaza dunia ole na ukiwa. Na angeendeleza uovu huu wote kama tokeo la kazi ya Mungu Katika kumuumba mwanadamu. Naomba unisikilize vizuri. Ndio maana wanadamu hawaelewi kwamba hata mtu anapolala mauti wanafikiri Mungu ndiye kamuua. Na ndio maana wanasema sisi tulimpenda, Mungu kampenda zaidi. Mungu hawezi kupenda eti kwa kumuingiza ndani ya jeneza. Maana hata hivyo Mungu si Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu wa walio hai. Ni kwa sababu tuko kwenye changamoto, kwenye vita kati ya wema na uovu. Mungu anaruhusu pambano linapokuwa hivyo ili kutengeneza barabara ya kurudisha maisha, lakini sio kwamba Mungu ndiye muuaji. Lakini mara nyingi watu wanafikiri kwamba sasa hapa Mungu ndiye amefanya hivi. Ni kwenye uwanja wa vita. Sitaeleza mengi, lakini kwenye uwanja wa vita kuna mambo mengi yanayofanyika ambayo wale wasio kwenye mstari wa mbele hawaelewi kwa nini imefanyika hivyo. Mengine yanafanyika hivyo ili kuokoa umati mkubwa kuliko kuruhusu hao wawili watatu. Nyewe wa Tanzania mnaelewa wakati wa vita ya Idi Amin. Mtangazaji mmoja anaitwa Benkiko alienda kule uwanja wa vita akaharibu maneno. Kaambiwa wewe rudi, wewe utatangaza saa itakapokuwa imefika. Unajua yule anaitwa Benkiko ni jina tu lililofupishwa, lakini ni Benjamin Kingoro. Yeye alipofika uwanja wa vita, alipoona mambo yameharibika na majeshi ya Tanzania yameanza kuzidiwa, yakaanza kufanya mbinu za kujiokoa, akasema jeshi la Tanzania limetawanyika kama kondoo asiye na mchungaji. Akaambiwa rudi mpaka vita itakavyokuwa imeisha, wewe ndio utakuwa mtangazaji baada ya hapo. Maana hayo yaliyofanyika hakuelewa mbinu za kijeshi za namna ya kuokoa. Sasa wengine mtu anapokata roho hawaelewi kwamba hapo pambano limekuwaje. Badala ya kuuliza Mungu kwa nini kwa wakati huu, wanaanza kumlaumu Mungu. Hili pambano ni kali kiasi hicho. Ndio maana anasimama kwenye jeneza anasoma Bwana alitoa na Bwana ametoa. Bwana hawezi kutoa na kutoa katika hali ya kuua. Hana mchezo. Hayo yalikuwa maneno ya Ayubu alipozidiwa katika msiba, kama mimi na wewe. Sio kwamba hivyo ndivyo Mungu anavyotwaa. Mungu hatwai hivyo. Sasa ndio maana mara nyingi nisimama kwenye msiba nasema kama unaamini kwamba Mungu anatoa kwa namna hiyo na wewe umeingia dini unataka kwenda mbinguni, tunapomaliza kumzika huyu, mimi nimeidhinishwa kuombea watu, basi nikuombee na wewe ufe ili utwaliwe. Si anatoa kwa staili hii? Hayo yalikuwa maneno ya uchungu. Lakini unaweza ukashangaa hata karani wa kanisa anapoandika historia ya marehemu, na yeye anaandika Bwana alitoa na Bwana amefanya nini. Alafu unashangaa watu wanaomwamini Mungu kabisa wanasema kabisa wafu hawajui neno. Unashangaa wanakuja na maua kaburini na wamethibitisha kabisa, tumechimba mpaka huko chini kabisa, tukahakikisha kwamba hapa tukizika mbwa hawawezi kufukua wala mbwa mwitu. Tumezika kabisa, tukasindilia kabisa, tukaweka na udongo juu. Alafu anakuja kuweka hayo maua, anaweka na mishumaa juu yake. Ina maana anafanya bado ibada ya wafu. Hajamuelewa Mungu na hajaelewa hali ya wafu. Alafu mtu huyo huyo akienda kwenye uwanja wa mkutano anasema wafu hawajui neno lolote. Kwa sababu wale watu Mungu anawanyamazisha sana. Maana angekuuliza siku ile ukizika ulimletea nani maua kaburini? Tena umeyanunua kwa gharama kubwa. Hujawahi kununua ua gharama kubwa ukaleta kanisani humu wakati wa ibada. Saa ya mazishi umeleta umeweka juu ya jeneza. Wewe ni mwabudu sanamu, hujamjua Mungu bado. Bado unaenda unashona nguo mpaka unaweka picha ya marehemu kwenye t-shirt. Akili yako haiko sawa sawa. Hujajua. Alafu unasema hii ni sherehe. Nenda waulize waliotunga lugha. Nenda kwenye kamusi. Utaona kwamba mazishi ni sawa sawa na harusi. Alafu nasema wanadamu wana sherehe tatu, eti ya kuzaliwa, ya kuoa, alafu ni ya kufa. Kwani utaona kwenye kamusi imeandikwa Kifo sawasawa na sherehe. Si itabidi huyo msomi arudi darasani akaanze upya. Kifo ni kifo na sherehe ni sherehe. Haleluya. Mungu hakupanga kifo kizoeleke. Alipanga tupate akili kwamba nikicheza maisha yanaenda. Halo? Halo? Hayo yakitokea, shetani anatudanganya ili asionekane yeye ndiye amefanya, aone Mungu ndiye anayemuumiza mwanadamu aliyemuumba. Huo ndio mkakati wa Ibilisi, kwamba hizo lawama atazitupia kwa Mungu, kwamba kama huyu Mungu anawapenda, mbona mmekufa? Kama Mungu huyu anawapenda, mbona jua limewaka? Kama huyu Mungu anawapenda, mbona mafuriko yamekuja na yamezoa watu? Kwa sababu yeye shetani anachezea hizo nguvu za asili, maana sio rafiki tena. Maana katika ulimwengu wa neema, nguvu za asili sio rafiki kwa mwanadamu. Katika hali yake ya kutokuwa na dhambi, Adam, mwanadamu alifanya ushirika wa furaha pamoja naye. Ndio maana katika Wakolosai 2 mstari wa 3 anasema, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimefichwa. Mwanadamu aliumbwa katika hekima na maarifa ya pekee, lakini baada ya dhambi yake hakuweza tena kupata furaha katika utakatifu. Hilo ni tatizo la kwanza la mwanadamu. Hivi ungeulizwa tatizo la kwanza la mwanadamu likoje? Sikiliza, huenda nisome na sentensi ya pili. Na alitafuta kujificha kutoka kwa uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tatizo la msingi la mwanadamu ni nini? Wazee wangu wa kanisa mlioko hapa msikilize, na sisi wachungaji. Usishangae kwamba watu hawaji kwenye ibada ya Jumatano. Wasipokuja kwenye ibada ya Jumatano au kuanza Sabato, hapo ndipo wanatimiza wanadamu wao 100%. Maana tatizo lao la kwanza baada ya tatizo la dhambi ni kukimbia kituo cha kukutana na Mungu. Hawana ujasiri wa kwenda mahali wanapokutana na Mungu. Katika ubinadamu wao waliochukua wa dhambi, wanajificha, hawataki kukutana na Mungu. Kwa hiyo we kama ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni shemasi, ni baba na mama pale nyumbani, watu hawataki kuja kwenye saa za ibada, huo ndio ubinadamu wao. Tengeneza programu ya kuwafanya wavutiwe tena kukutana na muumba wao. Kesi haipo kwenye kuwalaumu kwamba kwa nini hamji. Tatizo elewa hapo sasa limekuwa zito. Kwa hiyo kama kanisa lenu Jumatano hawaji wengi, elewa tatizo ni kubwa, wakimbiaji ni wengi. Maana walipoingiliwa na hiyo shida, shida ni kukimbia kwenye kituo cha ibada. Lakini shida yao ya pili ni akili haifanyi kazi sawa sawa. Umesikia mara kadhaa nikikwambia kwamba mwalimu darasani usimlaumu mwanafunzi anayefeli somo la jiografia. Kwa nini? Kwa sababu baba yetu na mama yetu somo la kwanza walilofeli ni jiografia. Mungu anawauliza mko wapi? Badala ya kusema tuko chini ya mti, wanasema tuko uchi. Wewe unaulizwa mahali, unasema hali. Kwani uchi ni mahali? Na si unajua hilo tatizo liko duniani hata sasa. Mtoto amefaulu kwenda sekondari, alafu baba na mama wanamsindikiza kwenda sekondari. Kwa nini? Wanaogopa atapotea, maana huyo mtoto hajui jiografia. Hey. Halo, hajui nini? Yaani hata ukimpa ramani hawezi. Na sijui kama mtakapoenda nchi za nje mtafanyaje. Tulipoenda Ujerumani mambo yalikwenda, tulipofika tunafika tu pale kwenye eneo la mkutano, tumemaliza kujisajili, sasa tunatafuta sasa kwamba twende hotelini ili tukaweke mizigo.
Hatimaye baadaye turudi tuanze mkutano. Sasa mwisho wanauliza tu yule mkuu wa msafara, anasema niko hapa. Sasa tunakupa ili ujue kwamba watu wako wanakwenda kulala wapi. Bana, tulikuwa tumemaliza kuchagua hoteli. Nilichopewa mkononi ni ramani. Na ramani maneno yote yameandikwa kwa Kijerumani. Kwa hiyo hata hoteli jina la Kijerumani. Alafu sasa unatafuta, tunafika hotelini kuna vitu hatujanunua. Tukauliza, jamani, kitu fulani kinapatikana wapi? Yule mhudumu wa hoteli anaingia kwenye kompyuta, akaprint ramani, asema haya maduka hayo hapa. Kwa hiyo ni ramani kwa ramani. Ndio maana hawa wazungu wakija huoni wakiuliza hivi mabawa ni wapi. Ana ramani tayari ya mabawa, anajua vituo vyote. Sasa wewe kama unaenda mbinguni na huna ramani ya kwenda mbinguni, jibu namba 1, huendi. Maana hujui uendako. Hata njia huijui. Maana hujakaa chini ukauliza hivi tunaendaje mbinguni? Saa itafika utajiitika. Kwa hiyo tatizo la kwanza la mwanadamu ni kujificha. Sikiliza. Hali hiyo ndiyo bado ya moyo usiofanywa upya. Haupatani na Mungu na haupati furaha katika ushirika naye. Kwa hiyo yale mambo ya kiroho unapoambiwa sijui zaka na sadaka, sijui sabato, sijui usiolewe na asiyeamini, usivae hivi, yanakutia kero, maana kwa kweli hauwezi kupatana na mambo matakatifu. Ni mpaka ufanyiwe, nifanyiwe zoezi fulani, ndipo akili iseme aha, kumbe viumbe wa kwenda mbinguni wanatakiwa watembee hivi, wavae hivi, wale hivi, waabudu hivi, wafanye hivi, maana akili ilivurugwa na mwovu. Mwanadamu wa tabia ya asili akili yake haipatani na Mungu. Mwenye dhambi hangeweza kuwa na furaha katika uwepo wa Mungu. Angejitenga na ushirika wa viumbe watakatifu. Sikiliza, kama angeruhusiwa kuingia mbinguni, kusingekuwa na furaha kwake. Yaani sasa hivi hapa tulivyo kwenye kambi la mabawa hapa, Mungu aseme nimewahurumia hawa walioko kwenye kambi la mabawa na ambao hawajabadilisha tabia na mienendo yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nimewahurumia, ninaleta helikopta la mbinguni nikawashushe pale mbinguni sasa hivi mara moja. Wa! Akitushusha pale mara moja, wa! Ile kuona tutaambia Bwana, kwa kutuhurumia tunaomba uturudishe mabawa haraka. Hunielewi Pastor Temba. Sasa hivi upate ofa ya rais akwambie ninakupatia ofa sasa hivi, ukashuke pale Ikulu, utafanya nini Ikulu sasa? Hata utatoa, huna muda wa kuaga, unapelekwa tu pale, alafu hujapewa orientation yoyote ya kuingia Ikulu. Yaani ukifikishwa pale hata salamu zenyewe hufanyi nini? Huzijui. Utaomba jamani, nirudisheni huko mabawa kwenye kambi langu haraka. Haiwezekani mwanadamu ambaye hana ujuzi wa kuingia mbinguni akaingia. Hajui mbinguni panaingiliwaje. Mwanadamu aliyeingia dhambini hawezi kukaa na viumbe vitakatifu akawa na furaha. Sikiliza. Roho ya upendo usio na ubinafsi ambayo inatawala kila mahali, moyo unaoitikia moyo wa upendo usio na kikomo, haungegusa sauti ya kujibu katika nafsi yake, mawazo yake, maslahi yake na nia yake. Sasa huyu mgeni ambaye angeshushwa tu mbinguni ingekuwaje? Lingekuwa geni kwa wale wanaowachochea wakaaji wasio na dhambi huko. Sikiliza, angekuwa neno lisilofaa katika wimbo wa mbinguni. Yaani hata mbingu wangeuliza, huyu amekuja hapa kufanya nini?
Hujanielewa, maana muda wa makambi hautatosha. Ndio maana parapanda itakapolia kabla hatujaingia mbinguni, imewekwa sabato moja hewani hapa kabla ya kuingia makao ya milele. Na Roho ya Nabii nasema hiyo siku inapofika ya maandalio, tutaona malaika wakiwa very busy, wanahangaika, alafu tutawauliza, haya kulikoni leo kumekuwa na nini? Maana tumetembea kwenye hizo sayari zingine zote. Sema sasa tutakaribia kuingia makao ya milele, lakini kabla ya hapo tutatunza kwanza sabato moja hewani. Huwa mimi naita hiyo ni sabato ya kututoa ushamba. Maana Roho ya Nabii nasema Yesu atatoa hubiri. Hahubiri tena habari ya hali ya wafu, hahubiri tena habari ya kutunza sabato, lakini Roho ya Nabii nasema atatuelezea vile tutakavyoingia makao ya milele na yale tutakayoyaona, ili isibakie kushangaa. So useme amina. Huelewi. Hawa wazee walioko hapa miaka ya mwanzo wanapopata scholarship ya kwenda Uingereza, walikuwa hawaendi hata kama amepata visa, mpaka akae chini apewe hizo itifaki zote za kwenda kukaa Uingereza, namna ya kula, namna suti inavyovaliwa, namna mambo yanavyokwenda, waelezwe ukiwa mezani unakula hivi, kijiko unaweka hapa, uma unaweka hapa, ukimaliza sahani utaweka hapa, kama imewekwa nyama na mchicha na nini utaanza hiki, utakulaje na uma na kisu, kisu utashika na mkono gani na uma mkono gani. Hizo zote usipoelezwa ukasema sawa, ndipo sasa unaenda Uingereza. Mbinguni hapaingiliki bila hiyo orientation. Sema amina. Sio swala tu la kusema tutaingia makao ya milele. Ni lazima viumbe vitakatifu vituambie panaingiliwaje. Haleluya. Na hiyo ndio kazi ya wachungaji na wote wanaohubiri, kutuambia hivi mbinguni panaendwaje. Sikiliza. Utukufu wa Mungu kwao ungekuwa moto ulao, wangekaribisha uharibifu ili waweze kufichwa kutoka kwa uso wa yeye aliyekufa ili kuwakomboa. Nikurudishe kidogo kwa wana wa Israeli wanatoka Misri. Wametembea na Mungu kwa vyote waliofanyiwa katika ile mapigo 10. Wamekuja, wamevushwa bahari ya Shamu. Wameona kabisa kwamba Musa amegusa kwa fimbo, maji yamegawanyika, wamevuka. Wameona kabisa Farao na jeshi lake limepotea. Wanakuja chini ya mlima Sinai. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wajiandae kwa muda wa siku 2, na siku ya tatu nitakuja ili nizungumze nao, ili niwatangazie kwamba wao sasa sio ukoo wa Yakobo, isipokuwa ni taifa teule. Wafue nguo, wajiandae. Wana wa Israeli walichofanya ni nini? Wakafua nguo, wakasahau kufua mioyo yao. Mungu aliposhuka hapo juu ya mlima, alipoanza kusema, mimi ni Bwana Mungu wako, Israeli wote wasema Biblia inasema tu kirahisi, wakaanguka kifudifudi. Kwa Kiebrania wanasema kama ardhi inazipu, fungua tupotee, hatuko tayari kusikiliza hiyo sauti. Mungu akamaliza mpaka amri ya 10, alipoweka breki amenyamaza. Wale wazazi, Musa, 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 acha ujinga wako, mwambie huyo jamaa anyamaze, akitaka azungumze na wewe, atakachokuambia tutatii. Ndio maana kuanzia pale unasikia maneno ya Biblia yasema, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli. Kwa nini hawako tayari kusikia sauti ya Mungu? Kesi ya wengi watakaokosa mbinguni, wameisikia sana sauti ya wachungaji, hawajui sauti ya mchungaji mkuu Mungu. Ndio kesi hizo mnazotuambia. Ninyi conference mna msimamo gani? Hatuna msimamo. Maana sisi sio miungu. Hizo sauti ni za wana wa Israeli walioshindwa kusikia sauti ya Mungu. Mnapaswa kumuuliza mchungaji, Mungu anasema nini juu ya hili? Sio conference inasema nini. Kama umenielewa sema amina. Kitakachowapoteza wengi ni asema tunataka tamko. Hakuna tamko, mwenye kanisa alishatamka. Lakini kama hutaki kwenda mbinguni, conference italeta tamko, lakini halitakusaidia kamwe kuingia makao ya milele. Hilo ndilo tatizo la kwanza. Kwa hiyo mhubiri yeyote, mchungaji yeyote anatakiwa aandae watu waondoe hofu ya kukutana na Mungu wao.